Itengenezwe, shule za lazima zijengwe, hospitali lazima ziwepo, mambo mengi tu. Kwa hivyo tusilie kila wakati, tujiulize kwamba mimi mchango wangu kwa serikali ni ipi?
Wataalam wa masuala ya uchumi wanasema uchumi umeathiriwa na deni kubwa la kitaifa, hali iliyofanywa mbaya zaidi na janga la COVID-19. Swali linalosalia ni iwapo taifa litaweza kufikia malengo yake ya ukuaji na ni vipi taifa litaweza kuwakwamua Wakenya kutoka hali hii. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
Nam, asante sana Wakio Mbogo kwa taarifa hiyo. Umoja wa Mataifa, msikilizaji, umeonya kuwa harakati za kijeshi zinazofanywa na waasi wa kundi la Houthi nchini Yemen zimeuchochea zaidi mzozo wa miaka 6 katika taifa hilo masikini kabisa la Kiarabu, huku likielekea kutumbukia kwa kasi katika baa la njaa. Josephat Charo na ripoti kamili.
Mjumbe maalumu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Yemen, Martin Griffiths, na mkuu wa shirika la misaada ya kibinadamu la umoja huo, Mark Lowcock, wamelielezea Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa juu ya hali ya kisiasa, kiuchumi na kibinadamu ilivyo Yemen, ambayo inafanywa kwa ngumu na hatua ya serikali kuzuia meli za mafuta kuingia bandari kuu ya Hodeida inayodhibitiwa na Wahuthi. Griffiths amesema kundi la waasi wa Houthi linaendelea na harakati yake katika eneo lenye utajiri wa mafuta na gesi la Marib, ambalo ni ngome ya mwisho ya serikali na ambako shirika la kimataifa la uhamiaji IOM linasema ni nyumbani kwa Wayemen takriban milioni 1 waliolazimika kuyakimbia makazi yao. Griffiths aidha amesema Wahuthi pia wanaendelea kuongeza mashambulizi kutumia ndege zisizo rubani na makombora nchini Saudi Arabia kuwalenga raia na miundombinu ya biashara. Griffiths pia amekumbusha juu ya hatima ya wahamiaji nchini Yemen na ametaka uchunguzi huru ufanyike kufuatia moto uliozuka Machi 7 katika kituo kinachoendeshwa na Wahuthi mjini Sanaa. Wahamiaji wapatao 43 kutoka Ethiopia waliuawa na wengine 170 kujeruhiwa katika moto huo.
There must be an independent investigation into the cause of the fire central flames, which are now
Lazima pafanyike uchunguzi huru kubaini chanzo cha moto huo ambao sasa umegeuka